Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Kubwa ni kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United ambao utachezwa kule mkoani Tabora. Kumbuka ni mchezo wao wa kwanza katika raundi hii ya pili wakitafuta alama tatu kwa ajili ya kuendelea kusalia kileleni. Kumbuka mnyama anaotaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC baada ya kukosa misimu mitatu mfululizo ambao ulichukuliwa na mahasimu wao wakubwa Young Africans. Habari njema ni kutoka PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kujiunga na familia mabingwa kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wale ambao wanaishi kifalme. Kila baada ya wiki 5 Toyota IST inatoka kupitia promotion ya Super Royal Sports. Endelea kutengeneza mikeka yako hapo, na kama ukishinda tunaondoka na ID namba yako, na kila baada ya wiki 5 draw inapochezeshwa unaweza ukaibuka miongoni mwa wale ambao wanaendelea kujichukulia magari kupitia PMBet. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera yupo Amani Ndimbo. Utachezwa mwishoni mwa wiki hii, maana siku ya Jumapili pale mkoani Tabora. Maana meneja, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu, mambo yanakwenda fresh, baya ubwela.
Mambo yanaenda fresh kabisa. Bulbul. Ya, pita maeneo hivi nikiona chuma maeneo ya Kinondoni pale, nikasema semaji anakwenda kupata kidogo rakaa.
Muhimu muhimu,
Muhimu sana. Kazi na dawa.
kazi na dawa.
Bana, hongera lakini.
Asante.
Naona picha zina trend lakini kimya kimya.
Bana, tumeingia robo finali.
Sasa robo finali semaji. Nimeona picha zina trend, semaji amechukua jiko. Nikasema mbona kimya kimya semaji?
Usiniambie.
Oh, hujui hapo.
Yaani nimeoa au?
Naona picha zina trend sana. Nikajiuliza hata kadi au hutaki michango wewe?
Ah.
Au watu wameedit.
Itakuwa. Ndio.
Sawa bwana, semaji, tuambie maandalizi, tunajua weekend hii mna mchezo, mnaanza raundi ya pili, raundi ya lala salama.
Ya, tuna mchezo dhidi ya Tabora United tarehe 2 ya mwezi wa pili katika uwanja Ali Hassan Mwinyi. Maandalizi yanakwenda vizuri kwa upande wetu na kikosi kinataraji kuondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 1 kuelekea Tabora kuwafuata wapinzani wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri tangu tumemaliza mchezo wetu wa mwisho kabisa wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Constantine na mchezo uliofuata dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, michezo yote hiyo imewaacha wachezaji wetu wakiwa salama wa salmin, na hii ni kusema ya kwamba wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba katika mchezo wetu wa tarehe 2 dhidi ya Tabora.
Vipi ya hali ya wachezaji kwa ujumla?
Wote wapo katika hali nzuri, hakuna yote mwenye changamoto ya aina yoyote, na wachezaji wote wamewasili kambini kwa wakati. Tuliwapa mapumziko mara baada ya kufuzu kwenda robo finali, kila mmoja akasambana kwenda majumbani kwao kwenda kupumzika, lakini tarehe tuliyopanga wao kurejea, kila mmoja akarejea, na sasa wote wapo kambini, wako mazoezini wakiendelea na programu ya mazoezi
Maana kikosi chote kipo tayari, ni uamuzi sasa wa mwalimu kuchagua nani asafiri nao.
haswa.
Sawa, unajua ni miongoni mwa mchezo ambao unatazamwa kwa kile ambacho Tabora wamekifanya raundi ya kwanza, haswa kwa mechi kubwa, haswa kutoka hapa Dar es Salaam. Timu zote da, maana yake nyinyi ndio mlipata matokeo raundi ya kwanza pekee katika uwanja wa KMC dhidi ya Tabora, lakini nyingine zote hazikufanikiwa kupata ushindi mbele ya Tabora, na sasa mnawafuata ugenini. Kuna namna yoyote matokeo haya nyie kwenu yanaongeza ari ya kwenda kupambana kwa mnapata alama tatu nyingine ugenini?
Kwanza tunakwenda kuwalipia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo zimeonewa na Tabora. Haiwezekani hata kidogo timu ya Dar es Salaam ikafanywa mnyonge na timu kutoka Tabora. Kwa hiyo tunakwenda tarehe 2 kwenda kumlipizia kisasi kila mwana Dar es Salaam ambaye alidhuriwa na Tabora katika round ya kwanza. Kwa hiyo ni jukumu lao kukaa nyuma yetu tukiwa tunamshughulikia mbabe wao, vinginevyo waendelee kumshangilia mtu ambaye amewafanya vibaya. Lakini kama haitoshi, mechi hii ni ngumu kwa maana ya kwamba Tabora ana confidence kwa sababu Katika round ya kwanza Tabora amekula utamu wa timu zote kutoka Dar es Salaam. Amekula utamu wa nyuma mwiko, amepata utamu wa kijana kutoka Mbande na amepata utamu wa kijana wa Kinondoni. Kwa hiyo anayo confidence. Lakini sisi tunachoweza kusema ni kwamba Tabora ni timu nzuri, lakini amezifunga timu anazofanana nazo yeye. Iko very clear hiyo.
Kweli hayo?
Tabora ni timu nzuri sana sana, tena timu nzuri kweli, lakini amezifunga timu anazofanana nazo na amezifunga timu ambazo hazina ubora wa kuifikia Simba Sports, na ndio maana haishangazi kamfunga mtu anashika nafasi ya pili, mtu anashika nafasi ya tatu, mtu anashika nafasi ya nne katoka naye sare pamoja na wengine huo. Kwa hiyo yeye uwezo wake wa kupata matokeo ya ushindi ama uwezo wake wa kushinda mechi zake unaanzia kwa timu inayoshika nafasi ya pili kushuka chini. Kuanzia nafasi ya pili kushuka chini, Tabora anaweza kumfunga timu yoyote hapa kwa aina ya wachezaji aliyokuwa nao na kwa aina ya timu aliyokuwa nao. Lakini kwenda juu, kwa maana alipo Simba Sports Club, ni ngumu mno Tabora kupata matokeo mbele yetu sisi wana Lunyas.
Hamuogopi kwamba ni ugenini semaje?
Sisi hatuna ugenini, sisi ndio wenye hii nchi. Ni mwaka jana tu hapo hapo Tabora tulipata ushindi wa magoli 4-0. Sasa sisi hatuna ugenini. Ali Hassan Mwinyi sisi tumechangia kujenga huo uwanja. Kwa hiyo sisi popote tunakanyaga, popote kambi.
To kupata mechi nyingi kwa Tabora United tofauti na nyie, Simba amekuwa na consistency. Mechi ya mwisho ametoka kushinda hapa mechi ya kombe la CRDB. Kwenu ni kama inawapa advantage kutana na mtu ambaye hajapata mechi nyingi.
Oh, sijui wao wamecheza mechi 15 za ligi kuu na sisi tumecheza mechi 15 za ligi kuu. Ila sisi tuna mechi za kombe la shirikisho. CRDB naye anacheza vile vile. Kwa hiyo sidhani kama ni disadvantage ya aina yoyote ile. Tunachoangalia hapa ni kwa namna gani wameandaa timu yao na sisi tumeandaa timu yetu.
Sawa. Mnaondoka Jumamosi semaji, maana yake mnapumzika masaa kadhaa, mnakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo husika. Ili aliwatishi kwamba itakuwa ni masaa machache kwenye mchezo.
Ukipiga safari ya Tabora wewe unapanga safari hiyo kwa kutumia basi, ndio maana unapaona mbali. Lakini sisi Simba Sports Club tunapozungumzia safari ya Tabora tunazungumzia safari ya masaa mawili tu, yani ni shwa shwa.
Masaa mawili.
Kwa hiyo tunaondoka Jumamosi tukiwa tumemaliza mazoezi, maandalizi, kila kitu. Tunakwenda Tabora timu tayari ikiwa imeshakamilika. Kule hatuendi kuandaa timu, tunakwenda tu kucheza mchezo dhidi ya Tabora United.
Sawa. Jana Christina alikuwa PMTV pale ametamba sana. Anasema hajakusikia zile tambo zako, anataka kuzisikia. Ni kama unaogopa.
Msemaji wa Tabora?
Christina. Hajakuzoea ile mambo yako yale. Sema umepoa.
Siwezi kutumia nguvu kubwa ya kutamba na kwenda kucheza na Tabora. Nguvu kubwa ya kutamba unatamba unapokwenda kucheza na CS Constantine. Nguvu kubwa ya kuongea na kutamba unakwenda kucheza na Bravos do Maquis. Nguvu kubwa ya kutamba unakwenda kucheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo ndiko unaweza ukatumia nguvu kubwa. Lakini Tabora hautumii nguvu kubwa. Tabora unawaita tu wana Simba, njoeni uwanjani, njooni muione Simba yenu. Kwa sisi huu mchezo hatutazami kwa pressure kubwa kama ambayo wanaitazama wao Tabora. Sisi huu tunautazama kama ni mchezo muhimu wenye thamani kwetu ambao tunatakiwa kuandikisha alama tatu. Lakini hatuna pressure kubwa sana kwamba utakuwa mchezo gani, mchezo gani. Kwetu ni mchezo wa kawaida na tumerelax kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji. Sio kurelax kwa maana ya kujisahau, kurelax kwa maana ya kwamba tunafanya maandalizi yetu kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo hatujitwishi hiyo pressure. Kwa hiyo sisi kwetu tuko sawa sawa na Christina na ana timu iko Tabora. Yeye anazungumzia Dar es Salaam.
Alikuwepo jana. Mbona unacheka?
Sijui anafanyaje kazi. Sijui anafanyaje kazi.
Sasa anazungumza na wanahabari, ujumbe ufike.
Na sawa.
Anasema timu iko vizuri, anawasubiri.
Anasemaje timu iko vizuri wakati hayupo kwenye kituo cha kazi?
Sasa anafanya mawasiliano.
Nyie ndo mumuulize vizuri.
Anaposema timu yake iko vizuri, anaiona wapi?
Amesema jana basi nao siko vizuri, anasubiri tu siku ifike.
Isikuti anawadanganya, nakuhakikishia.
Kweli? Kwa hiyo una imani naye?
Ya, sina imani naye kwa sababu unatakiwa ukae field, uangalie timu ikoje, ufanye mwenyewe observation ya macho, ili ukitoka pale unajua yes, leo Awesu yuko vizuri, leo AHOUA hayuko sawa sawa. Kwa unapozungumza unazungumza tayari ukiwa umeiona taswira ya picha. Sasa yeye timu yake haijui, yuko tu Dar es Salaam. Hiyo timu anayozungumzia timu gani?
Kwa hiyo tusubiri tuone.
Ya, tusubiri tuone. Sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini tutakwenda kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo. Tunakiri ya kwamba ni mchezo mgumu, mgumu sana. Tabora of course ameimarika sana, na mimi naweza kusema kwamba tunakwenda kukutana na Tabora mpya ambayo hatuifahamu. Tabora ambayo tulicheza nayo mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC ni tofauti na Tabora tunaokwenda kucheza nayo mechi ya 16 ya ligi kuu. Tayari kuna vitu vingi vimebadilika kwa timu yao, ukiachilia mbali usajili wa dirisha dogo, lakini wale wale waliokuwepo tayari walikuwa wanatengeneza timu bora na timu nzuri. Kwa mechi itakuwa ni ya kiushindani kwa mrengo huo, lakini tayari wana ile confidence ya kwamba tumemfunga huyu, tumemfunga huyu. Ile pia inamuongezea imani na matumaini ya kwamba hata huyu tunaweza tukamfunga. Lakini yote kwa yote ni kwamba anakuja kukutana na Simba ambayo haifahamu. Simba ambayo amecheza nayo mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC ni tofauti na Simba anayokwenda kukutana nayo Tabora katika mechi ya 16. Kwa kama tulimfunga 4 mechi ya kwanza, maana yake anakutana na timu nyingine mpya iliyokuwa bora zaidi ya ile ambayo ilimfunga bao 4 katika mechi ya kwanza. Hii ni Simba mpya ambayo imeimarika zaidi, viwango vya mchezaji moja moja vimeimarika, confidence ya wachezaji imeimarika. Imani yetu ni kwamba tutakwenda kufanya vizuri zaidi ya mechi ya raundi ya kwanza.
Kuna motisha yote katika mchezo huu usemaje?
Sisi motisha kwetu zipo kila siku. Sisi motisha zetu sio kama hizi za timu ndogo ambazo unajua timu inaweza kacheza mechi 15 au mechi 10 bila bonus yoyote, alafu inakuja Simba ndo mnaanza kuahidiana mtapeana milioni 50. Kwa hata wachezaji wenyewe wanaona hii bonus mbona kama ya magmash, maana yake mechi isingekuwepo sisi kwenye hii klabu tusingepewa bonus. Kwa hiyo inakuwa ni kazi bure. Sisi kwetu mifumo ya bonus ipo kwenye mikataba, ipo kwenye maandishi. Wachezaji wanajua tukishinda mchezo huu tunapata. Sasa hatuwezi kuweka bonus yetu tunayowekea Tabora bonus, itakuwa ni kujidharaulisha Simba. Bonus ipo, wachezaji wanaitambua. Yaani sisi structure yetu ni kwamba mechi za ligi zina bonus yake ambayo mchezaji anajua kabisa tukishinda tuna sio lazima mkuu wa mkoa akae aanze kuahidi kwamba so mtu tu atokee aanze kuahidi kwamba mkishinda mechi.
Sio mtu atokee tu.
Sisi hivi sasa wachezaji wetu wako kambini, lakini wanajua mechi hii tukishinda tunapata bonus kiasi kadhaa, inayokuja tutapata bonus kiasi kadhaa. Kwa hiyo sisi bonus zetu haziko kimhemko, mpaka mtu ahemkwe ndo aweke bonus. Sisi bonus zetu zipo kistructure kabisa, kila mtu anajua anapata nini baada ya mechi kumalizika.
Kwa hiyo hii mechi ni kama tu mechi nyingine.
Ni mechi kama mechi nyingine tu ya ligi kuu ya NBC, lakini kwenye hii round ya pili kila mechi kwetu ni fainali, kwa sababu ndio round ambayo inakwenda kukamilisha aidha kupata ubingwa ama kumaliza patupu. Kwa hiyo kila mechi katika round hii sisi kwetu ni mechi ya fainali na tunaitolea macho tuweze kupata ushindi. Tunachotaka ni kwamba tunapomaliza raundi ya 30 tuwe kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Kwa hiyo ni wazi mikakati ya raundi ya pili ni kutokushuka kileleni kwa mnyama.
Yes, ni bora ushuke raundi ya kwanza, unaweza ukapambana ukapanda raundi ya pili. Lakini raundi ya pili si raundi ya kuachia kilele. Raundi ya pili ni ya kuendelea kudominate hapo, huku ukiendelea kugawa dozi kwenye kila mechi.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wana Simba watulie tu.
Ya watulie, tunakwenda kuifungua round ya pili dhidi ya Tabora. Naamini tukipata matokeo katika mchezo huo tutakuwa tumefungua sasa dirisha la kufanya vizuri zaidi katika raundi hii.
Sawa, cha kumalizia semaje? Tumeona rafiki yako amealikwa kwenye kupanga ile draw ya CAF. Rafiki yako.
Sina rafiki. Sina rafiki.
Si Ali semaje? Sio rafiki yako?
Sio rafiki yangu.
Kabisa? Ameongea hiyo nini?
Sio rafiki yangu. Mimi rafiki yangu ni mwana Simba mwenzangu.
Ah, yani wana Simba ndio marafiki zako. Hao wengine?
Sina rafiki yangu. Sio rafiki yangu.
Sawa, cha kuambia wana Simba sasa ambao watasafiri kwenda kuisupport timu yao.
Ya, kwa wale wanaotoka mikoani, nimeona harakati nyingi kutoka Dar es Salaam, kutoka Singida, kutoka Mwanza, watu wanakuja Tabora kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Tabora. Mimi niwaambie na wakazi wa Tabora, tunapaswa kuijaza ama kuujaza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi bila kuangalia mapato sijui na kitu gani, lakini Ali Hassan Mwinyi inapaswa kuwa full house tarehe 2 ya mwezi wa pili. Sisi kwetu silaha yetu ya msingi ni mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waliopo kanda hii ya kati hapo, kuanzia Dodoma, Singida, Tabora yake, Shinyanga, Mwanza, Kahama, Biharamulo, Geita, wote tukutane Ali Hassan Mwinyi tarehe 2 ya mwezi wa pili. Tunataka tuujaze ule uwanja, alafu tumpelekee ubaya ubwela plus pumzi ya moto Tabora United.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.